Hapa ni SNS Headquarter, Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni Blender Show. Mimi naitwa Said Haja, mwenzangu ni Creez Favors Ramsey, niko na Teddy pamoja na Berna wa Mtu. Karibu sana. Blender ni kipindi kitakachokupa nafasi ya kufahamu na kuchambua matukio mbalimbali ya kijamii ambayo yanatokea kote duniani. Kwa nikukaribishe sana hapa kwa ajili ya uchambuzi wa taarifa mbalimbali. Moja kati ya taarifa ambazo utakuja kuzisikiliza kwa siku ya leo ni pamoja na taarifa kutoka nchini India ambako polisi wa India wameupata mwili wa mwanamazingaombwe Lahiri aliyezamishwa kwenye mto Juni 16 huku mikono na miguu yake ikiwa imefungwa kwa minyororo ili aweze kuonesha ujuzi wa kujinasua. Mwili wa Lahiri ulipatikana baada ya kutafutwa kwa masaa kadhaa na alipatikana akiwa marehemu. Lakini taarifa nyingine ni kutoka mkoani Njombe ambako watu mbalimbali au familia imekutwa wakitaka kumtoa kafara mtoto mdogo katika milima fulani fulani kule mkoani Njombe. Taarifa hii utakuja kuisikiliza hapa vizuri. Moja ya taarifa ambazo pia zimechukua nafasi zaidi ni pamoja na kutoka mkoani Mbeya. Mkoani Mbeya wanawake wameamua wenyewe, endapo kama waume zao wanawakuta wakichepuka, basi wanawachapa bakora.
Anayechapa bakora ni nani? Mwanaume.
Mwanamume, yes.
Kwa hiyo wanawake ni wewe mmoja au utaungana na wenzako?
Sasa hiyo utajua kama una mudu mume wako utamchapa.
Kwa sababu unaweza kujikuta unasema unachapa afu unaenda kutandika unachafuka. Unajua kuna vitu vingine sio vya yani kuna vitu ambavyo sio vya kuchadadia eti tumejipanga wanawake. Mme wako umemkuta wewe hapo anachepuka na Janet. Janet mwenyewe bouncer. Mme wako mwenyewe bouncer.
Sasa mwili kama wako unashindwa kumpiga mtu kama Ramsey au Chris.
Sasa wewe unajuaje?
Utawekea wapi?
Kwa sababu unashangaa jitu lenyewe limeshiba. Alafu mchepuko wenyewe umeshiba.
Okay.
Kamtu kenyewe kako hivi. Eti ndio kuchapa viboko.
Sawa. Sasa hiyo ni moja kati ya taarifa mtazamaji ambayo utakuja kuisikiliza baadaye kidogo, lakini kumbuka tuko na Meko Tanzania. Meko anakuhakikishia uhakika wa kupata vitambulisho vya taifa kwa maana ya NIDA, lakini pia endapo kama unahitaji nafasi ya kwenda nje kwa ajili ya masomo na mambo mengine kadha wa kadha, kutana na Meko ambao wao wanatupa nguvu hapa mpaka baadaye. Creez Favors na taarifa kamili kuhusiana na Meko Tanzania.
Alright, tumekuwa tukizungumza sana kuhusiana na Meko hapa, and I hope kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Blender utakuwa unaelewa nini maana ya Meko. Meko ni kampuni ambayo inahusika na kutoa scholarships, kwa maana ya kwamba kuwasaidia watu ambao wanataka kwenda kusoma nje ya mipaka ya Tanzania. So kama una ndoto ya kwenda kusoma nchi yoyote ile, basi Meko wataifanya ndoto yako ije kuwa kweli. Lakini hawaishii hapo tu, wanatoa mpaka sponsorship. Na kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi, wanashughulika na masuala ya passport, visa, wale wenye shida ya vitambulisho vya NIDA na matatizo mengine kama hayo, basi Meko watakusaidia. Lakini kikubwa kingine ambacho wanakuofa wewe ni kwamba utapewa elimu ya bure kabisa, kwa maana ya kwamba ushauri pengine ni kozi gani ambayo utaweza kwenda kuisomea, kozi ambayo itakuwa ni rafiki ama kidogo kwenye industry ama kwenye huku sehemu ya ajira utapata nafasi.
Ya ajira utapata nafasi.
Lakini kuna changamoto imekuwa, kuna watu wamekuwa wanaenda kusoma nje vyuo ambavyo havina thamani. Unajua, unaweza kushangaa umesoma nje lakini hicho chuo hapa Tanzania labda hawakitambui, unaelewa? So wao watakurecommend kwenye vyuo ambavyo wanaona kabisa vipo kwenye soko la ajira, havitakusumbua, hautapata shida kupata ajira.
Kabisa.
Lakini kikubwa ni kwenda kuwatembelea pale Oysterbay kwenye mtaa wa Rugambwa, au unaweza kuwatembelea website yao ambayo ni info@meko.co.tz, ama ukawatumia email kupitia email yao ambayo ni mecoltanzania@gmail.com. Wanasema Meko, let's take you to the global knowledge.
Asante kutoka kwa Meko, na tupo nao hapa mpaka mwisho wa kipindi. Hivyo basi endelea kusikiliza taarifa mbalimbali. Niko na Ramsey, yeye atakuja baadaye kwenye uchambuzi pia wa michezo, ingawaje tutaanza naye hapa kwenye taarifa hizi ambazo zimechukua nafasi kutoka maeneo tofauti duniani. Na leo kutoka mkoani Njombe ambako imeripotiwa jeshi la polisi mkoani Ruvuma of course linawashikilia watuhumiwa wanane wakiwemo wanne wa kutoka mkoani Njombe wakitaka kumtoa mtoto mdogo kafara katika milima ya Mgwijima wilayani Namtumbo kwa mganga Faraja Panjapi. Sasa watuhumiwa hao wanne kutoka mkoani Njombe na wanne kutoka mkoani Ruvuma wanashikiliwa na polisi wilayani Namtumbo kwa kufanya ramli changanishi katika kumtoa kafara mtoto mdogo. Waliokamatwa katika milima hiyo ni wakiwa na mtoto huyo mdogo na vifaa mbalimbali vinavyodaiwa kutumika katika kafara, wakiwemo mbuzi mmoja mweusi, kuku wawili, mmoja mweusi na mwingine mweupe. Inadaiwa polisi baada ya kupata taarifa za kiintelijensia walifika katika mlima huo na kuwakamata watuhumiwa hao, ikiwa ni pamoja na mganga wa kienyeji, lakini baada ya mahojiano walikana madai hayo. Awali mmoja wa watuhumiwa, mwanamke ambaye alikuwa na mtoto huyo, Akiwa ametokea Njombe, baada ya kufika kituo cha polisi alipandisha mashetani na kuanza kujigaragaza akisema wale wengine hawana makosa ila yeye. Baadaye alipotulia na kuhojiwa alikana madai hayo na kudai kuwa yeye ni mgonjwa, hivyo aliteswa kutoka Njombe kwenda kwenye mlima huo ili kupona. Sasa jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo. Mniache!
Jamani, hivi unajua hicho kitu kwanza ni mwaka jana. Mwaka jana kulikuwa na mauaji mengi sana.
Mwaka huu nadhani.
Huko ni mwaka huu mwanzoni, kulikuwa na mauaji na nikajua kwamba yameisha.
Mwanzoni mwa mwaka huu.
Unajua hivi vitu bwana, mambo ya ushirikina. Da. Anyway, sijui ni nini. Watu wanatoa kafara, wengine wanaamini kwamba kutoa kafara unapata mtoto, unapata pesa, unapata kazi, unakuwa na nyota ya bahati, unakuwa na nini.
Unapata pesa.
Kila mtu anaamini. Lakini kwa upande wangu mimi siamini. Yani huwa napata kuumiza akili. Hivi inakuwaje ile mtoto, yani yule mtoto kitu, yani mtoto anahusianaje na mali yako? Yani hivyo vitu vinaendanaje? Kwani unajua yani watu wameshakuwa ni wavivu wa kufikiria. Yani kwamba mtu anataka maisha rahisi kwa njia fupi.
Yeah. Yaani unataka maisha shortcut ambayo yenyewe sasa hivi hauwezi kuyapata pasi na kufanya kazi kwa halali.
Hauwezi kwa saizi. Saizi unatakiwa ufanye kazi kwa bidii.
Hii ni imani za kishirikina, Chris.
Lakini nashangaa kwa sababu mkoa wa Njombe ni mkoa ambao umekuwa ukihusishwa na masuala haya kwa kiasi kikubwa sana.
Sana.
Watoto, unakumbuka kipindi kile kama alivyozungumza Bena hapo, watoto walikuwa wanauliwa Njombe mpaka serikali ikaamua kuingilia kati.
Kabisa.
Lakini masuala haya ya kafara, kuna baadhi ya mikoa imekuwa ikisikika, lakini Njombe naweza kusema imekuwa ni mkoa ambao umeshika nafasi kubwa sana, kwa maana kwamba matukio haya yanatokea mara kwa mara.
Umeshika nafasi ya juu kwa sasa.
Pengine bado watu wanaendelea kuwa na imani hizi za kishirikina.
Kabisa.
Unajua ni mkoa ambao bado wale watu wameendelea kushikilia zile imani za kwamba okay, naweza kumtoa mtu kafara na nikafanikiwa na vitu vingine kama hivyo.
Nikapata pesa una nini ya?
Na hii pengine
Wanakuambia huwa mmoja ulee wengi.
umeona So inaweza kuna tatizo kubwa ambalo nafikiri kwa sababu serikali haiamini uchawi. Ndio unajua tatizo la kudili na uchawi ni kitu kimoja. Serikali haiamini ushirikina. Umeelewa? Kwa hiyo hata leo ukienda kumshtaki huyu kafauliwa eti na huyu, kama huna ushahidi ama evidence, ukaleta swala la kishirikina, hauwezi kupata suluhisho.
Hauwezi ukapata, hauwezi ukasikilizwa.
Kwa hiyo tu ni jamii tu yenyewe na elimu pengine inatakiwa wafikie watu waachane na masuala hayo, kwa sababu nowadays hakuna tena masuala ya ushirikina.
Yeah.
Ni juhudi zako na mapambano yako ndio yanaweza kukutoa kutoka sehemu
Kabisa
Lakini
Yaani
moja kwenda nyingine.
kabisa.
jasho.
kikubwa, lakini lingine jamani, masuala pia hata ya waganga wa kienyeji.
Yeah.
Waganga wa kienyeji nao.
Serikali iliwahi kutoa tamko kwamba kusiwe na hayo maramli jamani.
Kusiwepo kabisa na vilinge vya waganga.
Serikali iliagiza kwamba wasajiliwe. Umeelewa?
Yes.
Watu hao wa tiba za asili. Kwa lazima utambulike na serikali. Ila bado imekuwa changamoto kwa sababu kuna waganga wengine wa kienyeji wanafanya kazi zao kinyemela kienyeji.
Yaani huko
Unakumbuka?
Lakini
milimani yeye
Yeah.
Chris, hata wakati wanasajiliwa ili tamko la kutokuwa na ramli nafikiri
wanajificha.
Ehe, na wao walisema hivyo kwa maana kwamba hawakutaka wale wapiga ramli sio wafanya manini nini ajabu.
lilitolewa kwa sababu yeah.
Walimaanisha wale watu wanatoa tiba hizi za
Maana mganga ukienda
Kwa mfano unatumia dawa mwarobaini umetwangwa twanga pale wanakupatia kwa ajili ya malaria.
yeah. Yeah.
kwake akipiga ramli utasikia mtu wako wa karibu sana.
Ndio.
Wale unajua wanakusoma, yani anasoma kwanza mind yako. Anajua kabisa huyu saizi ana stress.
Shaka, yani mimi Ramsey ndo ananifanya mimi hivi. Kuna wengine wanashika mpaka panga mzee, wanatafutana mtaani mchana kweupe.
Ehe.
Ramli chonganishi hizo ni ramli chonganishi.
Ndio unajikuta yani uchonganishi. Yani unajikuta mtu umekaa labda umeumwa, labda ile kuna ile mtu anapata kizunguzungu, labda amepata malaria makali labda kazini, umedondoka ghafla kazini, utasikia unajua cheo chako kile ulichokipata.
Yes, yes, yes.
Yule rafiki
Kuna watu wanakuchezea pale.
Mule mule ofisini.
wanakuchezea pale. Hivi unajua bosi wako anakupenda sana. Kwa hiyo wewe wenzako wanaona chuki pale, yani kwamba wewe pale unaondoka.
Wenzako wanaona chuki sasa.
Kwa hiyo na wewe unaangalia hivi nani pale anayenipenda sana. Kumbe Lamsi. Lamsi unanichekea chekea, kumbe unataka kunitoa kafara rafiki yangu. Unaona? Kwa hiyo unajikuta sasa hapo unaanza kutengeneza uchuki.
Yeah.
Na wewe unaenda kuloga sasa, unaenda kutafuta na wewe mganga
Chuki.
Njia ya kwako ya.
ili amtafune Lamsi.
Ramsey, wewe una ushauri gani kwa serikali pamoja na watu ambao wanatusikiliza sasa hivi kufuatia matukio haya ambayo yamekuwa yakitokea sana? Na kunakumbuka kama Chris alivyosema, mkoani Njombe mwaka huu mapema sana tulisikia taarifa za watoto wale kupotea, kufariki dunia, mpaka serikali ilienda kule na ikatoa tamko zito. Mara nyingine tena tunasikia matukio kama haya.
Ya, uzuri kwa serikali yetu haiamini kwanza mambo hayo. Hilo ni jambo moja kubwa la kushukuru pia, kwa sababu matukio haya yamekuwa mengi, kila kukicha yanajitokeza. Lakini wito na ushauri ni kwamba watu elimike, mambo yashapitwa na wakati sasa hivi.
Tufanye kazi.
Tufanye kazi, ya kazi zipo nyingi za kufanya.
Tufanye kazi yani. Ndio.
Haina haja kwenda kwa mganga, si ufanye nini, kwa sababu mara nyingi waganga ndio hao wanatumika kuwapandikisha watu.
Nasikia sasa hivi bwana jamaa wanaagiza, ile zamani si watu walikuwa wanaagiza kuku wale waganga eh.
Sasa mtu unachoshindwa kuelewa.
Sasa hivi kunaagiziwa mpaka kiatu cha mpira mzee.
Au mfuko mweusi, unajua baadaye ni nani alisema mfuko mweusi sasa hizi itakuwa dili mtu
Sasa mifuko hamna tena.
Baadaye sasa hiyo itakuwa dili huko.
kwa sababu waganga wanapenda kukupatia challenge, ukatafute kile kitu una ukatafute kitu ambacho nini.
Kitu ambacho huna mbadala ni pesa.
Lakini kitu cha kujiuliza pia, mtu unaenda kwa mganga, mganga mwenyewe nyumba yake ni mbovu. Hivi kwa nini hivi mganga yeye hapendi hela kweli?
Kabisa.
Anyway, tusiwaseme sana kwamba hawako
Anapenda
Ishia hapo tu.
sahihi kwa sababu serikali pia nafikiri inawatambua na kwa sababu walisema wasajiliwe kwa wanaelewa mchango wao, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa wanavifanya, hivyo ndivyo ambavyo imekuwa sio vizuri katika jamii zetu ambazo
Yeah. Yeah.
Ni kweli.
tunaishi.
Ndio, ni kweli.
Hiyo ni taarifa kutoka huko Ruvuma ambako watu hao wamekutwa wakitaka kumtoa kafara mtoto mdogo ambaye hana hatia yoyote. Sio vitu vizuri, tuache kabisa kuvifanya. Ripoti nyingine leo bana, wazazi wanashauriwa jamani kupunguza mahali kwa watoto zao ili sisi wanaume twende tukaoe.
Hilo ni
Jamani.
We mtoto wa kike mpaka milioni 5 rafiki yangu.
yani
Sasa unafikiri bila milioni 5 unanipataje kwa mfano hapo?
Kwanza naomba nikuulize swali, unajua kwa nini mahali inatolewa?
sasa tuambie.
Matunzo au
Ili ni heshima. Yaani inatolewa, yani kama shukrani.
Ile ni heshima, yani ni kama unashukuru, yani ni kitu kama unashukuru kwa wazazi, kwa wale wazazi wa yule binti ambao wamemlea hadi amefika pale.
Kabisa. Kabisa.
Yani ile ni shukrani unatoa pale. Ndio maana kuna wenzetu Waislamu wengine unajikuta mtu anatoa mahali labda hata cheni ya dhahabu anapeleka chai au anapeleka msaafu au inakuwaje.
Au msaafu anapeleka, ya.
Sasa kwa sisi wengine ambao tuna imekuwa ni not Dar es Salaam, yani Afrika kwa ujumla, kuhusiana na mali kwamba watu wanaangalia.
watu wa Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Mwingine washangana anaweza akaleta tu vitu, mbuzi, akaleta mbuzi ile kwa
Kwa familia za Dar au za Tanzania hapa.
Sasa unajua yani
yes, wanaleta, kwa nini wasilete?
Wanaleta.
Analeta mbuzi.
Sasa yani
Yaani hawatoi mahali hizo pesa ambazo tunazitamka.
No, yani kwamba kuna vitu unakuwa unaainishwa.
hivyo labda kuna ng'ombe, kuna mbuzi.
Unaweza ukapeleka hela au ukapeleka vitu. Kwa hiyo vile vitu ambavyo ukipiga mahesabu vitu ambavyo umepewa, yani umepangiwa, ukipiga unashangaa ndio vimefika hadi huko kutokana na sehemu uliopo. Wewe ushangaa thamani, sometimes unaweza kushangaa thamani ya mbuzi kwa Dar es Salaam ni 150,000 mbuzi moja.
Sio kwamba unatoa pesa.
Lakini kwa huko kwingine washangaa mbuzi thamani yake 40,000.
Bena acha kutujaza bwana wewe.
Sio na wajaza. Yani
Huo ndio
Watu
huo ni ukweli.
ukweli, yani Chris, huo ndio
no.
Mahali ni
ukweli.
Hapana. Mimi nimeshashuhudia sasa hivi kuna baadhi ya watu nimeshaona mimi wakioa. Anaenda kuoa, achana na masuala ya juzi.
juzi tu sikuwa
Anaenda kuoa familia ya binti na muandikie bwana mahali milioni 5.
Yes.
Umeelewa? Sijui mahali la mahali milioni sijui 6.
Yeah.
Hiyo ni keshi, achana sijui na masuala sijui blanketi la shangazi, sijui mkongojo wa babu sijui na nini.
Hiyo nyingine kuna babu anataka miwani.
Kwa hiyo sasa hivi unachokisema wewe zamani vilikuwa vinafanyika hivyo, ila kwa sasa hivi watu wamegeuza watoto wao kama biashara.
Kwa hiyo Chris milioni
Kabisa.
kwa hiyo milioni 6 anamaliza madeni yote ya nyuma.
Unaelewa?
Yani iko hivi Chris.
Yaani anataka akiozesha mtoto amalize matatizo, unaelewa?
Alipe aezeke choo na nini, kitu
Yeah.
Iko hivi
ambacho mnatuonea.
Unataka kusema nini tena?
Basi watu watakuwa waolewi wengi mtaani.
na iko hivi Chris. Unaweza kwamba kwa mtazamo haraka haraka unaweza kusema labda wanalipa milioni 6 cash. Anaweza akatoa labda milioni 5, milioni 4 hivyo, lakini haimalizwi kwa wakati huo huo, ni kwamba anaweza
Au milioni 1, alafu mahali haiishi.
Sema hivi nyinyi mnavyo milioni nyinyi
akabakisha afu baadaye akaja
Sasa
mnaiongelea kwa lugha gani?
akamalizia.
kwani mahari si shukrani?
Hivi mnaiona kawaida eh?
Ni shukrani.
Kwa nini upange kama ni shukrani?
Kwa nini upange?
Ni shukrani na ndio maana na muoaji pia anapewa nafasi kwamba yeye mwenyewe pia kueleza alichonacho kwamba mimi
Eti bwana Ramsey.
Okay, sasa taarifa ni kwamba wazazi nchini Tanzania wameombwa kupunguza mahari za mabinti wao ili kuondoa kikwazo kwa wanaume wenye lengo la kuoa lakini wanakwamishwa na ukubwa wa vikwazo vya mahari.
na kiasi kadhaa.
Sasa imeelezwa kwamba ombi hilo limetolewa visiwani Zanzibar na mke wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Bi Asha Suleiman katika hafla ya kukabidhi zawadi kwa washindi wa mashindano ya kaswida. Na leo bwana, Zanzibar ni maeneo mengine na maeneo mengine ya kanda ya ziwa Tanzania bara ni miongoni mwa maeneo yenye wazazi wanaotoza mahari kubwa kwa watoto wao wa kike.
sasa speaking of mahali, umesema kwamba mahali ni shukrani, si ndio? Sasa mimi nataka kuuliza hiyo shukrani anaotakiwa kuitaja au kuipanga ni nani, mzazi au binti mwenyewe?
Ni wazazi, binti huwezi kujipangia.
Ni wazazi.
Yaani wazazi ndio wanapanga. Binti hawezi akajipangia, wewe utajipangiaje wakati ile inaenda kwa wazazi wako?
Sasa kwa nini mzazi unapanga mahali? Si inabidi kwanza pia uijue hali ya yule mwanaume anataka kumuoa binti yake, uwezo wake uko vipi?
Yes, yani kwa kabisa. Yani hiyo inatakiwa kutazamwa wote wawili.
Kwa sababu siku hizi, sababu yani ukicheki
Kabisa ya.
Ndio maana sikiza nikwambie Ramsey, ndio maana unaweza kujikuta mwingine katika familia moja, mwingine ameolewa kwa mahali kidogo, mwingine ameolewa kwa mahali kubwa.
Ndio.
Mtu anaangalia na uwezo wake. Mwingine ushangaa barua ya posa tu. Barua ya posa mwingine anapeleka tu barua kama barua. Mwingine barua ya posa anafika pale anapeleka na mzigo 300,000 hii hapa. Hivi unafikiri wazazi pale watampangia nini? So watampangia, wanajua huyu kuna hela.
Sasa tunaonewa na sisi wadogo wadogo tusiokuwa na hela.
Wanajua zimo.
Ndio hapo nakwambiaje,
Wanajua zimo.
Ndio maana
wanaangalia ni wewe mwenyewe unavyojicommit. Wewe na mpenzi wako mnavokaa mnaongea.
Bena anachosema ni hivi, wazazi wa sasa hivi, wewe uje na guta, uje na gari. Mtoto wao tena wanaangaliaga kama ni kisu, jamani, tuna shida. Unaambia hapa mzee milioni
Inabidi
Amna bwana, hiyo
7.
mjipange, inabidi mjipange.
kitu mimi nakataa.
Kama ni kisu.
Si juzi kwetu ameolewa mtu. Yaani juzi kazi yangu ameolewa kama wiki ngapi?
Basi
Mkoa gani?
Si jamani, mali imepokelewa hapa Dar es Salaam.
Mkoa gani?
yani anatokea mkoa gani huyu mtu?
Mume wake au nani? Yeye.
Familia.
familia ya huyo mwanamke.
Jamani, sisi upande wa mamangu mimi ndugu zangu ni Wakinga. Kwa hiyo yule pale ni Mkinga kabisa. Yaani ni Mkinga ambako ni Mkinga kabisa. Lakini mahali, sikiza nikwambie, mahali
Umesikia haja? Yani siku hizi vijana wengi hawaoi kwa sababu hiyo hiyo, yani mahali
sio kweli. Yaani hiyo ni excuse.
Mahali ndiyo bwana.
Omi,
zinakuwa kubwa sana.
Omi, hiyo ni excuse. No, no.
Msimbishie Omi, ni kweli.
Hamna, mimi ndo nakwambia.
Mimi naibisha hiyo, naibisha kwa sababu no.
Mimi mwenyewe ningeoa muda mrefu, lakini kwa sababu
Kaka yangu
No,
hiyo hiyo
Yeah.
kabisa, kaka.
wewe ni muongo kwa sababu gani? Usiseme eti kwamba sababu ndio hiyo hiyo, sababu mahali.
mimi naambiwa mahali milioni 7 mimi.
Omi.
Umeambiwa mahali milioni 7.
Milioni 7 sasa
Kaka
Katafute wa milioni
nanunua Vista naendea
yangu.
1.
kazini.
Wewe inawezekana wewe na mpenzi wako hamjaongea. Yaani wewe mpenzi wako hujamwambia.
Na baba anakuambia hamna heri hapo.
Teddy anasema kaka fanya nini Teddy?
Jamani, nyie mtazungumza, mtalalamika, mtafanya jamani. Kuna wanaume ambao haoni kama ni shida.
Haoni kitu hiyo milioni 5 ni shida.
Kaka yangu hivi karibuni tu kaenda kulipa posa milioni 5.
Ana hela huyo. Sasa tunazungumza sisi.
Ndio maana nasemaje, inafuatana na
Na hivi
Na ndio maana
maisha yako.
sasa hivi wako kwenye process ya mambo ya harusi, kwenye
Yeah.
Huyo kakaka unakaibiwa bwana naye
maandalizi. Kaibiwa
Ni sio
bwana.
nini?
kaibiwa, yani inafuatana na wewe mwenyewe hadhi yako, yani unavyomweka.
Kuna nini? Kuna TV ndani?
Wewe ndio maana thamani ya mwanamke iko hivi.
jamani
Once Chris anavyoniona mimi ni tofauti anavyoniona Ramsey, ni tofauti na unavyoniona wewe.
Yeah, kabisa.
Unaona?
Kabisa.
Tofauti anavyoniona mpenzi wangu mimi.
Kabisa.
Unaona? Hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo thamani ya mimi hapa ipo machoni kwa kila mmoja, kwa kila mmoja, yani kila mwanaume. Anamaanisha kwamba huyu mwanaume ataona kwamba huyu dada yuko vipi, huyu anaona vipi, huyu anaona vipi. Kwa hiyo thamani ya mtu iko machoni kwa mtu na akilini kwa mtu. Sasa we kama hauna kipato, kipato chako ni kidogo, mimi nakuwa najua Ramsey anataka kuniposa mimi, najua kabisa Ramsey mshahara wake 200,000.
So utafanya nini wewe?
Bena mimi hapa mimi mwenyewe ndo najitahidi sasa ile 300,000 yangu tugawane na Ramsey ili tuishi hapa mjini, kwamba tuishi maisha yaende sawa. Mimi hapa baba nimepata mchumba, Ramsey anataka kuja kutoa mahali. Oh, sawa. Vipi? Tunaanza naambia mama naomba muangalie mchumba wangu mimi hana hela. Kwa hiyo katika kupanga vitu vyenu hivyo msifanye kumkomoa.
Wewe unajua shida tulizopitia sisi wewe.
Hapana mama, hapana mama.
Wewe unajua wewe mtoto tu, wewe unataka kuongea nini wewe?
Basi mama mimi unaona kuna ile utasikia mwingine akwambia basi mama mimi naenda nitaishi na Ramsey mkose wote. Yaani wewe mimi naishi na Ramsey haujapokea mahali.
Mimi kuanzia leo sio baba yako.
It's okay.
Kuanzia leo mimi sio baba yako, usinijue.
Alafu hujui kwamba mapenzi yana nguvu.
Ukipata matatizo hapa usikanyage.
Sikiza kwamba unajua mapenzi yana nguvu kuliko hata baba na mama na mjomba.
Mapenzi yana nguvu sana. Kabisa.
Huyu mtoto sasa amekuwa bwana Chris.
Kwa hiyo unajikuta msichana amehamia kwa mpenzi wake, wanaishi anza mtu wa kwanza, wa pili, wa
Kabisa.
mimi
tatu bila hata ndoa, bila hata
Hebu msikilize
Maisha
mahali.
Chris dakika moja hapa.
yanaendelea.
nauliza swali langu moja. Kwa mfano, wamepanga ndoa labda milioni 2 au 5. Sawa, mahali hiyo.
Mahali manake.
Mtoto wa kiume akashindwa kulipa, watamzuia simuoe binti?
Hawezi kuzuia.
Hawezi kuzuia.
Anaruhusiwa.
Hawezi kuzuia.
Na mahali si unasema aishi.
Haiishi.
Aishi.
Kwa unaweza kupangiwa hata milioni 10 kwa unalipa taratibu taratibu.
Ukalipa kidogo kwanza mfikiwa wanalipa taratibu taratibu. Ni vile tu siku
Unajua
Kuna baba wako jamani wanatuma meseji hao.
hiyo mama mkwe umemletea nini?
Kuna baba wako wanatuma meseji
Anakudai.
hawamalizi.
balaa.
Mimi
Hawamalizi yote.
Kijana kimya deni letu.
nauliza, yani tuwe tu wazi, kweli upangiwe milioni 10 useme utalipa hata milioni 5 useme utalipa taratibu taratibu.
No, sikiliza. Amna, yani kwamba ulipi taratibu. Yani ile ni msemo kwamba mahali huwa haishi.
Haishi.
Ile kitendo cha mama mkwe leo ana shida, umeenda kumuona nyumbani. Mama mkwe leo kuna hivi hivi.
Na hawezi kwenda mikono mitupu.
Ule muunganiko wenu wa zile familia zenu tayari ndio ile mahali.
Kwa sababu nikwambie kitu.
Basi sisi bwana na sisi tutakuwa tunawachukua kwa mkopo.
Unapoenda nyumbani, yes.
Unajua kitu unachokisema haja. Sasa hivi unachokizungumza uko sahihi kabisa kwamba sijui mahali na nini, lakini zamani mahali ilikuwa watu hawaangalii pesa, walikuwa wanafuata mila zaidi, unaelewa?
Yeah.
Ndio.
Sawa sawa.
Wataka labda sijui ulete ng'ombe ama mbuzi, whether sijui
Yes, blanketi.
Ndio.
jembe, sijui blanketi na nini.
Miwani ya babu.
Walikuwa wanadumisha vile vitu kwa sababu ukimpa jembe babu pengine ataenda kulima, atakukumbuka kwa kile kitu ambacho umemwachia.
Exact.
Ukimpa blanketi atakukumbuka. Sasa hivi utamaduni huo haupo. Familia nyingi za kimjini mjini upo, watu wameua.
Sio haupo, upo. Sema watu wanafanya, wanataka kurahisisha. Mtu anaona shida, ni bebe mbuzi Kwenye daladala.
Jamani,
Bena.
Au ng'ombe kwenye
mjadala wa mahali umekuwa
Wewe sasa hivi
daladala.
mkubwa sana, muda wetu na wenyewe.
wewe mtu unampa jembe Dar es Salaam aenda kulima wapi?
Ndo hapo sasa.
Unampa jembe Dar es Salaam mtu anaenda kulima wapi?
Na
Ndio hicho
Na
ndio maana
nachosema kwamba
ndio maana
unatoa pesa.
mtu anaangalia, lakini mikoani
sawa.
Lima tembele pembezoni mwa nyumba huko, palilia mvudu.
huko vitu bado vinapokea. Nyumba zenyewe za Dar es Salaam unashangaa ni ndio imebanana, yani upate hata uwanja wa kulima unalima
Enda hapa
Bana,
nini?
hapa na hapa tayari imeisha.
kutoka nchini India pale, taarifa ambayo imegonga sana vichwa vya habari mbalimbali na imemponza ndugu yetu Lahiri kutoka nchini India. Polisi wameripoti kuwa wameupata mwili wa mwanazingaombwe aliyezamishwa kwenye mto Juni 16, huku mikono na miguu yake ikiwa imefungwa kwa minyororo ili aweze kuonyesha ujuzi wa kujinasua mwili. Of course mwili wa Lahiri umepatikana baada ya kutafutwa kwa masaa 24. Kwa hiyo baada ya kutumbukizwa kwenye maji, jamaa akawa ameenda mazima.
Do.
Kama mnavyomuona hapa bwana Rahil ashachomolewa, bwana amefariki dunia.
Hatari.
I say hii habari baada ya kuisikia na kuiona nilicheka sana.
Kwanza unajua kwa nini nimecheka?
Ila tu ya kusikitisha ingawaje.
Lamsa, unajua kwa nini nimecheka?
Yeah, lakini yani yeah.
Wamemkatili sana.
Unajua kwa nini nimecheka?
Yeye mwenyewe ndo amependa.
Aji alitapeliwa na watu wa Mazingaombwe.
Bwana hapo leo nimekuja na karatasi zangu bwana. Mmeona jamani eh?
Aji alidanganywa.
Hawa watu wa Mazingaombwe sio tu wa namna hii.
Yeah.
Unaweza ukapita sehemu ukakutana na kundi la watu wamesimama. Kuna huyo engineer yupo kati hapo.
Mwenge.
Ala karatasi kama hii anakunja hivi. Naombeni waonyeshe kidogo jamani, nimepigwa mimi ndo maana.
Aje na ujanja wako wote rafiki yangu umepigwa.
Mimi siwezi kukubali bwana.
Yaani Aji na ujanja wote unaibiwa.
Nimepigwa 7,000 alafu mama alinituma sasa naenda kununua vitu vya sokoni nilikoma.
Hapo Dar es Salaam wako wengi sana siku hizi, kila kona wapo yani.
Kwa hiyo huyo mtu wa Mazingaombwe anafanya hivi, alafu baada ya hapo anachukua vikaratasi au vitu vidogo vidogo, anakwambia msikunje miguu, mtu anaweza akageuka chui hapo.
Ehe. Chai.
Anakunja hivi anaweka humu. Akishaweka humu anamuonyesha Chris, kuna nini humu?
Karatasi.
Kuna nini?
Karatasi.
Karatasi eh?
Ndio.
Karatasi ziko ndani jamani. Baada ya hapo anachukua mazingaombwe yake anaweka hivi.
Anapuliza kidogo
Anapuliza.
Mara fumbeni macho, fumbeni macho. Mtu akifumbua hapa anageuka simba. Kila mmoja anafumba pale. Baadaye anachukua dawa zake anachanganya. Anajifanya mganga. Haya.
Maruani amepanda.
Haya. Wanataka hela wangapi hapa? Kila mmoja mimi.
kwenye hela tena.
Tazama humu.
10,000.
Ni hela mengi.
10,000, 10,000 unakuta hela. Ehe.
Sasa baada hapo unafungiwa hivi. Unapewa na dawa. Shika itedi. Kuna dawa utapewa. Hii usigeuke nyuma, nenda mpaka nyumbani kwako. Ukifika nyumbani kwako, weka maji kwenye beseni, tia hiyo dawa, nawa kwenye uso na miguu, kafungue hizo hela nyumbani kwako ndani.
Uje unanawa upupu, unakuja kuwashwa.
Bwana, utakutana na magazeti humo.
Hatari.
By the way, kuzungumza taarifa ya huyu jamaa wa India ni taarifa ambayo kwanza mimi nimeumia kwa sababu kama ulitazama ile video vizuri, yule jamaa the way alivyokuwa anafungwa kabisa, ni
Kwa kweli jamani.
Akili hana yule.
alikuwa ameplani kwamba sio akili ana, ile ni kazi za watu.
Kazi
Unajua mazingaombwe.
Unajua kama kazi
alishazoea na unakuta alikuwa
Yeah.
nyingine.
Ila tu imetokea bahati mbaya kafa, kwa
anafanya na kutoka pia.
Yeah.
sababu zile ndo kazi ambazo zinamlisha mwenyewe, zinamfanya
Kwa
Kabisa.
aishi mjini.
hiyo ajali kazini.
Ajali kazini. So
Okay.
Kabisa.
alitegemea kwamba pengine angeingia angetoka, kwa sababu nimeona alikuwa anajaribu kufanya ule mchezo kupindua rekodi ya jamaa mmoja ambaye nimemsahau jina. Alikuwa anashikilia rekodi, alishawahi kuzamishwa kwenye mto akiwa amefungwa hivyo hivyo na akatoka. Umeona?
Wow.
Yeah. Sasa yeye alipigwa minyororo ambayo imefungwa makufuli matano, kufungwa mikono na miguu na nini, kwa hiyo akamdumbukiza kwenye mto, atumie mazingaombo yake kujiokoa.
Alitisha.
Umeelewa eh?
Okay.
Kwa mwisho wa siku, lakini bahati mbaya ikashindikana, ndio hivyo wasema rest in peace.
Sawa.
Kwa hiyo na huyo aliyekuwa amevunja rekodi naye alifungwa makufuli matano.
Huyu alitoka huyo.
Alifungwa minyororo hivyo hivyo.
Kama alivyofungwa yeye na alitoka, alisurvive.
Da.
Unaona?
Askari atakayekamata bodaboda na kupeleka kituoni nje ya makosa matatu yaliyotambulika kukiona cha moto. Hii ni taarifa kutoka mkoani Dodoma bungeni. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amewataka askari kote nchini kuacha tabia ya kukamata ovyo waendesha bodaboda na kuziweka kizuizini pikipiki zao katika vituo vya polisi bila sababu na makosa ya msingi. Sasa Waziri Lugola ameyasema hayo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu maswali mbalimbali yaliyoelekezwa katika wizara yake, ambapo amedai panapokuwa na changamoto ya baadhi ya askari wa vikosi vya usalama barabarani kuonekana kuwa kero kwa waendesha bodaboda kutokana na kumkamata pikipiki na kuziweka kizuizini kwa muda mrefu, licha ya makosa hayo kuwa na uwezekano wa kukatalika, of course kutatulika Kwa utaratibu maalum. Sasa Waziri Lugola amesema pikipiki inaweza ikakamatwa na kuwekwa kizuizini katika kituo cha polisi kwa makosa matatu ambayo ni endapo imehusika kwenye uhalifu, imeokotwa na haina mwenyewe, na sababu ya tatu imesababisha ajali. Kinyume na hapo hairuhusiwi kukamatwa na kupelekwa kituoni. Taarifa kwa waendesha bodaboda iwafikie. Nyie mnaitazama vipi hii?
Unajua kwanza kuna kitu kimoja hapa, tuachane kwanza na askari. Kuna hawa watu wanaitwa askari shirikishi, sijui walinzi shirikishi, sijui nini.
Ulinzi shirikishi.
Siku moja dukani kwangu pale feri, na kuna nataka kuvuka hivi, bodaboda zinakuja huko mbio zinachomoza, afu kuna nyingine inakuja vile, kumbe ya nyuma ni ya hao askari, sijui askari nini, sijui wanaje.
Askari polisi wa nini, usalama barabarani.
Ehe, alafu inakuja hivi ni wale askari ambao wanavaa hizi green, wanavaa sijui wanajitaji, wanaoita sijui nini, faster sijui nini, wana majina yao wanawaita askari. Alafu yule bodaboda yuko katikati amepandisha nyuma abiria ambaye hajavaa helmet. Hawa askari shirikishi, kuna foleni lakini pia kuna magari yanaenda kwenye pantoni.
Okay.
Huyu anakata kona hivi. Askari shirikishi kaja kadandia pale juu. Imagine.
Kwenye
Yani hii si pale kwenye steering. Kaja kaishika hivi, yani kwamba kuzuia yule ndo anamkamata vile na yupo kwenye mwendo.
Bwana.
Abiria wa nyuma akaruka, akaingia uvunguni kwa gari nyingine. Bahati nzuri ya kugongwa.
I say.
Alafu yule dereva akaruka akamwachia. Kwa hiyo yule akawa ameshika pikipiki tu, dereva amekimbia na mwingine yuko chini ya abiria.
Okay.
Katoka mzee mmoja akasema, hivi nyie, huu ni ukamataji gani? Kwa sababu hapa mnasababisha ajali. Mimi hapa ningekuwa nipo kwenye speed, manake ningemgonga huyo.
Yule mwenye gari sasa ambaye kama angekuwa anatembea kwa vyovyote angemgonga.
Mwenye gari yeye anaongea. Ningemgonga huyo. Ningemgonga mimi, umeshanitafutia matatizo mimi. Lakini pia yule wa nyuma kama angekuwa anarudi nyuma, bahati mbaya huyu wa gari, hata kama nisingegonga huyu, manake ningegonga ili gari ya mbele yangu.
Yeah.
Yeah.
Nyinyi yani ndio utendaji kazi gani huo? Yani hiyo kwamba watu wakawa wamepanic, yani watu wameshuka kwenye gari. Wale askari akatokea wale sasa askari wenye green. Oh, sasa naomba mtusamee, tunaomba hawa watu wame nani, kwa sababu huyu mtu ametusumbua sana, kwa hiyo walikuwa wanatusaidia.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe wale askari shirikishi walikuwa na wale askari wenyewe, kumbe walikuwa kitu kwenye safari hii moja. Lakini unajikuta hivi kwa nini bodaboda mmoja mnashambulia yani askari kama 10, unafikiri ameua kisa hajavaa helmet? Mshike, yani zile si anatoka kituoni mmemwona?
Wale si wajanja wale.
Yani ametoka kituoni na mnajua kabisa kituo fulani labda ametoka.
Yeah.
Mnashindwa nini kumsubiri pale? Na mnajua kabisa na wanasema kabisa oh, huyu anatukimbia kila siku, kwa hiyo tunatumia hii nguvu.
Wale kwa wenzake, wale kwa wenzake wale.
Sasa hiyo ni ndio utendaji kazi gani huo?
Okay.
Kwa hiyo hiyo kitu ifuatiliwe sana.
Sawa.
Yeah, kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba serikali kwa hichi ilichokitoa ni sawa, yani inaungana na waziri, lakini pia inabidi iangalie wale watumishi wake wale ambao sasa wanaenda katika mahala huko
Ramsey unasemaje?
Ndio wale askari yes.
penye kazi. Ya, wao wanatumia njia nzuri kwa sababu mimi mwenyewe kunikuta eneo maeneo ya Kamata.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Ya, ilikuwa nadhani yule bodaboda nadhani pia naye kama hivyo alikuwa naye anatafutwa. Sasa mimi sijui, nimekaa nyuma kule kama abiria.
Ndio. We abiria.
Yaani issue inaendana na hiyo hiyo yani, kwa sababu mwisho wa siku bodaboda yule sema alikuwa mjanja sababu alishamuona yule askari, maana alikuwa kajificha hivi.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo tulipokuwa sasa kwenye taa pale, taa zilivyo nani tu tukachomoka.
Akageuza.
Sasa yule askari akajua kabisa huyu jamaa huyu atakuja na njia hii. Lakini jamaa alipomuona akakunja juu kwa juu, akamkimbia.
Okay.
Lakini sasa ukiangalia sasa kamkimbia wakati nyuma ambapo alipotoka nilipochukua mimi ile pikipiki ni kituo ambacho kuna ya, yani ni kijiwe chake.
Ni kituo. Anakaa pale muda mwingi.
Kwa hiyo kivyovyote anaweza akapata taarifa zake za yule mtu kwa urahisi zaidi.
Akamfuata kwenye kijiwe chake.
Ya.
Ndio.
Sasa sawa, nimezungumza zaidi kwenye upande wa namna ya kuwakamata, ingawaje bungeni wameongelea sana makosa ambayo pikipiki zitawapeleka, zitaenda kuzuiliwa kituoni.
Lakini kwa
Though mlichokizungumza ni kizuri na kweli tunaona inatokea. Kangi yeye amegusia zaidi kwenye issue ya kukamata pikipiki ya mtu au ya dereva bodaboda, unaenda kuizuia kwenye kituo kwa makosa ambayo yanaweza bodaboda.
Ndio. Kuwa solved, yes.
Yes, ndo kitu ambacho amekizungumza zaidi Chris.
Labda na nimpongeze kwanza Waziri Kangi Lugola kwa sababu tangia ameingia amekuwa akifanya kazi nzuri sana.
sana
Kabisa.
Nakumbuka ni mengi sana ambayo amefanya, amebadilisha mengi sana ambayo pengine alikuwa tofauti na utendaji wa watu wa zamani. Amewafanya katika mfumo wake, ni jambo moja la kumpongeza. Swala aliloliongea katika ukamataji wa hawa bodaboda, ni kweli ulikuwa ukipita kwenye vituo vingi vya polisi utakuta ni pikipiki nyingi sana zimejaa. Yaani nyingi zingine mpaka zinaozea vituoni. So unakuta kwamba makosa yalikuwa ni mengi ambayo yanapelekea polisi hawezi kuyamaliza kule, lazima pikipiki iende wapi?
sana
Kituoni.
tuone.
Kwa Ainisho hilo kwamba makosa matatu ameyataja, kama hana hayo basi asipelekwe kituoni, si ndio maana?
Pikipiki isikae kituoni ya.
Yeah, nadhani hiyo itarahisisha sana na ni kitu kizuri kwa sababu itapunguza lile wimbi la kusanyiko la bodaboda, kwa sababu wengine walikuwa wanajikuta wanapoteza vyombo vyao. Unajua zile chombo kinaenda na kinakaa kikuta tena kuanza kuikomboa process
Lakini pia wanasema hata hizo process zenyewe zikishakaa pale sasa kwenda kuitoa pale.
yeah, kuitoa sio kazi ndogo, umeona
Inakuwa shughuli.
Mfuate fulani, onana na fulani, rudi kwa fulani.
kabisa. So mwisho wa siku naona Kangi
Inakuwa ni process, long process.
Yeah.
anachokifanya sio kutaka tu kuwaumiza bodaboda, kila mtu afuate sheria, lakini hata jeshi la polisi nalo kidogo lisiumie katika utendaji huu wa kazi, kuona wanajipa majukumu mazito zaidi, kwa sababu unaweza kukuta polisi mmoja atatumia muda mwingi kuichukua pikipiki moja apeleke kituoni, atoke hapo tena arudi tena kwenye eneo la kazi.
Kabisa. Yes.
So unaweza kuona majukumu mengine mengi yanasimama.
Anaacha majukumu ya mengine ya kazi.
Kwa hiyo nadhani ni jambo tu ambalo polisi wenyewe nitakiwa waliangalie kufuata maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, na nadhani itakuwa sawa kama alivyoongea mwenyewe, itakuwa ni kitu kizuri zaidi.
Kabisa.
Kabisa.
Na bodaboda nao wachukulie advantage kwamba tayari ya makosa yayo ya Moro yamezungumzwa, basi sasa na wajiachie kufanya makosa mengine vidogo vidogo, kwa sababu tayari haya mengine ndio yamekuwa tayari yamekwisha tolewa kwamba ndo haya yatakuwa yakifanywa kazi.
Amezungumza basi na wenyewe ndo sasa wajiachie tu. Tuliwasema sana hapa last week. Yes.
Sasa na wao wazingatie sheria na taratibu za utumiaji mzuri wa barabara.
Sawa.
Ndio.
Ushauri wa Teddy jamani kwa madereva wa bodaboda
Ndio.
Yeah.
pamoja na jeshi la usalama barabarani.
Ndio.
Ndio.
Bana, tumezungumza mara nyingi sana kuhusiana na ukatili hasa wa kijinsia, watoto wadogo kufanya vitendo vya ajabu. Sio mara ya kwanza leo. Ipo taarifa ya mwanafunzi wa darasa la 7 mwenye umri wa miaka 16 shule ya Nyantole Kigoma, amesimulia alivyopewa ujauzito na mwalimu mkuu. Siku ya tukio alimchukua na kumwambia anakwenda kumnunulia sketi, lakini ghafla alimpitisha mahala ambapo walishiriki tendo la ndoa na sasa ni mjamzito wa miezi 4.
Da.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Martin Otieno amezungumza kuhusiana na tuhuma zinazomkabili mwalimu mkuu shule ya msingi Nyantole Johnson Rwekaza baada ya kutuhumiwa kumpa ujauzito mwanafunzi wake wa darasa la 7 katika shule hiyo. Na Kamanda Otieno amesema baada ya jeshi hilo kupata taarifa walimkamata mtuhumiwa kwa mahojiano zaidi, na baada ya hapo walipata dhamana huku upelelezi ukiendelea. So bad.
Sana.
Kabisa, kabisa.
Hivi unajua hao walimu.
Sana. Yaani ameniumiza sana mwalimu.
Anyway.
Mwalimu ambaye ni tegemeo.
Juzi tuliona taarifa ya polisi, kama mnakumbuka vizuri, yule jamaa mpaka akaamua akimbie aondoke kabisa eneo lake la kazi.
Ndio.
Ana tuhuma hizo za kumpa mwanafunzi ujauzito.
Leo upande kwenye upande wa elimu.
Sasa leo hii mzazi anajua,
Ni eneo gani? Ni eneo gani? Mkoa gani?
Huku ni Kigoma huko.
Kigoma. I say. Nakumbuka kuna yule mwalimu alikuwa analia baada ya kupelekwa Kigoma.
imagine.
Nakumbuka kuna clip ilitrend sana mwaka jana, si mwaka juzi. Kuna mwalimu alikuwa anashusha tu kwenye boti nikaenda Kigoma, ni ndani ndani sana, anasema ni porini mno.
Ndio.
Mimi naona changamoto kubwa by the way kwa hawa walimu. Sawa, tunaweza tukawalaumu, ni makosa wanachokifanya.
Yeah.
Lakini kuna tatizo moja ambalo pengine ni ngumu serikali kulifanyia kazi, lakini nilikuwa naona kama kuna haja ya kulitazama, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambayo nchi yetu bado kidogo, kuna maeneo bado tunasema maendeleo hayajafika, yamefika lakini sio kwa kiasi hicho kikubwa. Kuna sehemu zingine ni ndani kabisa. Sasa unakuta unampeleka mwalimu kijana ambaye hajaoa, si ndio? Unampeleka huko ambako by the way hata kusema kumpata mwanamke wa ndoto yake ni ngumu, ni kijijini kweli kweli. Unaelewa? Hili
Eti mwanamke wa ndoto yake.
Alafu sio kupata hivyo, tunaweza kujikuta mwingine ametoka Dar es Salaam labda ndo hapa, ana mke wake yani ndo wao labda ina mwaka mmoja.
Mtihani.
Serikali siku hizi unajua haihamishi.
Okay.
Haihamishi kwamba eti mmefunga ndoa afu mfuate mume wako. Kuna ile wanakwambia tafuta sijui wa kubadilishana naye. Nimesikia vitu kama hivyo. Hasa mtu nani
Ndivyo ilivyo.
Mnabadilishana vipi yani?
Tafuta kubadilishana naye, yaani utafuta
yani kwamba Chris wewe.
Mimi pia sijakuelewa vizuri hapa.
Oh, iko hivi. Benadeta nimeolewa Dar es Salaam. Nimepata kazi Njombe. Nafanya kazi Njombe. Labda pale mimi ni nesi Njombe. Au mme wangu yeye anafanya kazi Dar es Salaam. Kitendo mimi mwanamke sinatakiwa nimfuate mme wangu hapa Dar es Salaam na nina cheti cha ndoa. Inakuwa ni vigumu kupata uhamisho na kurahisisha, naambiwa nitafute mtu wa kubadilishana naye. Sasa nije Dar es Salaam hapa nitafute mtu ambaye ataweza kukubali kwenda kuishi Njombe kwenye baridi. Unaona?
nani atakubali?
Kitu kwa hiyo hichi kitu kinakuwa kinaleta hiyo vitu vinakuwa vinasababisha.
Nadhani hiyo ni
Kwa hiyo
Yes.
Inaleta impact
changamoto ambayo serikali inabidi, na point yangu ni kwamba serikali inabidi waliangalia hili kwanza, kwa sababu kama unavyosema masuala yao sijui, mimi nilikuwa sijui hivyo, ingawa umeniambia pengine inawezekana ikawa ikaendelea kuongezea kwenye point yangu ambayo nataka kuzungumza.
yeah, point yako Chris yo ilikuwa inaelekea wapi?
Ndio.
Unavyompeleka huko mwalimu ambaye hajaoa, mwalimu ambaye anaenda kufundisha wanafunzi wa kiume na wa kike, especially unajua kwa mtoto, kwa mwanamke, kwa mtoto wa kike anaweza kavumilia.
Ndio.
kabisa.
Watoto wengi wa kiume, alafu age zetu hizi vijana ambao wanaenda
Damu
Damu
kufundisha huko, damu
inachemka.
zinachemka hivi yani, yeah.
zinachemka kabisa, alafu hajaoa, akicheka kabisa huko aliko hana hata dalili ya kupata mpenzi au Nini. Of course inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo unajikuta kuna muda mwingine walimu wanafanya vitu ni kutokana na mazingira yanawalazimisha, ndo hayo yanaishia, majuto yao ni kuishia gerezani. Sio ni kitu kibaya na ni kosa kubwa ambalo serikali vile imekuwa ikipiga kelele, lakini pengine serikali wangetengeneza zaidi mazingira rafiki ya utendaji kazi wa hawa walimu, ili hata wanapokuja kuwabana kwenye sheria kama hizi ya mfanya makosa, basi kusio kuna upande wa kuona kama pengine niliteleza au bahati mbaya. Unajua hizo sio masuala ya bahati mbaya yasipatikane. Shida yangu ni kwamba unajua kuna zile unaweza kadako mwalimu kweli moyoni mwake anajua niliteleza kwa bahati mbaya, hata roho Mungu wake anamshuhudia kwamba ilikuwa ni bahati mbaya kutokana na mazingira.
Yes.
Huwezi kukaa mtoto wa kiume sijui miezi mwaka.
Ila bwana haiwezekani bwana Chris, unajua kila miji au kila kijiji kuna
Chris, wewe si upo single siku zote. Wewe mbona
Sawa,
sehemu.
unaishi?
Mbona una survive?
na survive ndio, mimi I'm good.
Sasa kwa nini
Like, sio kila mwanaume anaweza kafanya
Kwa nini wenzako washindwe?
Mimi
hivyo.
Kwa nini yeye ashindwe?
Chris, mimi nakataa na wewe.
Kwa nini ashindwe?
Hata unajua hakuna kijiji ambako hakuna mji wake. Kila kijijini kuna sehemu ambayo ina mji.
Kuna sehemu iliyochangamka, yes.
Wapo wengi wa kutosha.
Sasa huyo ni mgeni, unajua huyo ni mgeni. Anaokutana nao kila siku ni wanafunzi.
Ndio tuchukulie wanafunzi wetu.
Umeelewa?
Lakini pia huyu ni mwalimu mkuu.
Hilo ni sijakubaliana na hilo, ni kosa kubwa.
Aya, umetuchukulia hata nani hujavaa.
Ai bwana.
Ina
Umeenda hivi hivi kweli?
Eti
maana hujui.
So
Ina maana hujui kwamba mtoto itakuwaje?
jamani kweli? Nani
point yangu ni kwamba serikali ijaribu kuangalia walimu na hata walimu wenyewe basi mkiona mnapelekwa huko mikoani, jitahidini basi kidogo, andaeni hata wenzi
Hebu jitahidi kuoa basi.
muoe au muende na wenzi wenu
wenu, hata kama unaweza kumsafirisha kila mwezi akawa anakuja mnaonana, sio mbaya.
kabisa
Unajua hizo kuepukana na hizi, kwa sababu kama utashindwa hivyo lazima tu utatumbukia kwenye masuala kama haya.
Yes.
Afu amini, wazazi wanaamini kwamba mwalimu ni, mkimpeleka mtoto shuleni ni sehemu salama. Yaani wanaamini kwamba
kabisa.
Yaani mwalimu ni mlezi, ni mzazi.
mzazi, yani kwamba ni mzazi ambaye anakuwa na watoto muda mrefu.
Yes.
Tofauti na mama na baba ambao wanakaa nyumbani na kukutana naye jioni.
Ndio.
Lakini mtoto unamkabidhi kabisa kwa mlezi. Alafu unakuta anarudi tena
Hebu
Alafu mlezi
anakuwa.
oya walimu acheni haya mambo yenu bana, watoto
mwenyewe.
Bwana walimu acheni, mimi siwatetei.
zetu hao.
Yaani mimi siwatetei. Tena huyo mwalimu mkuu ikiwezekana anyway aanze kukatwa kidole.
Mtoto miaka 16 kwa huyo
Sehemu ndogo sana.
Walimu tunawategemea sana, mtufunzie
mwanamke. Shule ya msingi.
Shule ya msingi lakini
watoto
Huyu jamaa
amechelewa.
wetu.
kazingua huyu.
Abasi tena.
Amezingua huyu.
Lakini sasa hapa mnapofikia walimu,
Da.
Lakini sasa
Aya, asante. Time yetu pia inazidi kuondoka. Ramsey na kitu cha kujazia. Wewe utakuja hapa kwenye michezo baadaye kidogo tu. Asante sana kwa kutazama. Hii ni Blender kutoka hapa SNS Headquarter. Mimi naitwa Said Haja, Creez Favors upande wangu kushoto yupo Ramsey, lakini pia yuko Berna wa Mtu pamoja na Teddy. Hawa ni watu ambao tuko hapa kwa ajili ya kuchambua hizi taarifa za kijamii hasa ambazo zimetokea duniani na katika maeneo tofauti. Wakati tunajiandaa kwenda kusikiliza Meko pamoja na dondoo za kimichezo asubuhi ya leo, nataka tu niwaulize, hivi ni kweli ama ni nini? Ni issue ambayo inatembea sana. Kitendo cha kuchukua tu namba ya simu ya mwanamke wa daa, unaelezwa kwamba tayari nywele zake zinafumuka muda huo huo, njaa inamuuma dakika hiyo hiyo, simu yake inaharibika siku hiyo hiyo, siku yake ya kuzaliwa inafika saa hiyo hiyo, mama yake anaumwa
my God. Oh my God.
Baby, it's my birthday.
ghafla hapo, na kodi yao ya nyumba inaisha dakika hiyo hiyo.
Baby naumwa.
Kutoka kwenye ukurasa wa Twitter wa Maulid Kitenge, hii ameshare pamoja na
Baby, unajua mama anaumwa.
Baby mamangu anaumwa.
watu mbalimbali. Kwa nini mnatufanyia hivi jamani?
That's Dar es Salaam.
Changamoto kubwa ndo wanafanya wanaume wengi mpaka leo.
Hiyo ndo da.
Unajua sasa hivi dada wengi wadaa
Wamegeuka wadangaji.
wamefanya mapenzi kama biashara, umeelewa? Mapenzi yamekuwa biashara sasa hivi. Ukiona
Dar
Mtuonee huruma bana.
umeingia,
es Salaam jamani, lawama jijini. Kila kitu Dar es Salaam.
Tupo na Meko Tanzania. Meko anakuhakikishia uhakika wa kupata vitambulisho vya taifa kwa maana ya NIDA pamoja na scholarship Tanzania.
Inabidi nihamie Mtwara.
Meko, Creez Favors.
asante. Anyways, big shout out kwanza kwenu kwa kina dada, wadada wote Dar es Salaam. Maana wanaume wadaa wamesema sasa hivi.
Mnatunyosha vizuri.
Asante wadada wadaa kwa kuonyesha wanaume wadaa. So point ya msingi kuhusu Meko ni kwamba wanatoa scholarship na sponsorship kwa wewe ambaye unatamani kwenda kusoma nje ya mipaka ya Tanzania.
Haya bwana.
Nchi yoyote ile ambayo unataka kwenda kusoma, Meko watakupeleka kwa kuhakikisha unapata huduma hizi vizuri kabisa. So watembelee sasa kama una shida ya scholarships pale Oysterbay, mtaa wa Rugambwa. Lakini ukifika hapo kama utashindwa zaidi, hebu wacheki kupitia website yao, pengine utaweza kuelewa huko vitu vyote ambavyo wanavifanya kwa maelezo mengi zaidi, ambayo website yao ni info@mecol.co.tz, ama ukawatumia email kwa maswali na majibu ambayo utajibiwa huko kupitia email yao ambayo ni mecoltanzania@gmail.com. Meko ni ya M C O L, I mean M E C O L, M E C O L, Mecol. So fanya hivyo uweze kujipatia huduma hizo nzuri, kwa sababu wao wanakwambia wanasema Mecol, let's take you to the global knowledge. Au sio bwana?
Yes.
Yeah.
Kutoka kwa Meko, asante sana. Ramsey, kwenye michezo leo nimesikia kuna mchezaji wa Barcelona ametua Tanzania, anafanya utalii pale katika mbuga za Serengeti.
naam.
Hili ni jambo jema sana na sio mara ya kwanza kuona wachezaji hao kutokea mataifa mengine wakija hapa nyumbani kwa ajili ya masuala ya utalii.
Yeah, kabisa. Naam.
Hii ipoje?
Ramsey.
Ya, huu ni kiungo mpya wa FC Barcelona. Ya, ametembelea hifadhi yetu ya Serengeti na kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare na sisi picha hizo ambazo tayari yupo Serengeti.
Okay.
Ni Kevin De Jong.
Okay.
Ya.
Ajax.
Ya.
Wow.
Nadhani ni habari njema kwa jamaa wangu hapa, kwa sababu ukiangalia jamaa msimu ulioisha, au sio, alikuwa ni mchezaji wa timu ya Ajax ya nchini Uholanzi na ameweza pia kuipeleka timu yake nusu finali ya ligi ya mabingwa Ulaya.
Yeah.
Kwa hiyo msimu huu hapa tutaweza kumuona tena katika timu ya FC Barcelona na miamba, tutakutana na miamba pale kina Messi, Suarez na kadhalika.
Okay.
Ya, kikubwa alichokifanya De Jong ni kwamba ameweza kushare picha hizo katika ukurasa wake wa Instagram na pia kuweka location kwamba yuko wapi. Hicho ni kitu kizuri ambacho ameweza kutusanua sasa sisi kuweza kujua lile eneo alipo.
Ni kitu kizuri sana.
Na pia ukiachilia picha hizo ambazo ziko Serengeti, pia kuna baadhi ya picha ambazo ukipita pale utaziona. Ameweza kushare picha nyingine ambazo zinakuwa zinamuonyesha yupo na watu mbalimbali, au sio, ni wabongo wale. Sijajua ile eneo ni wapi akuweka location, lakini unaona kabisa hii ni Tanzania kwa sababu watu wamemuona na wamefurahi pia. Ya, kwa ni kitu kizuri.
Itasaidia pia kuwavutia watalii wengine kuja kufanya ziara hapa nchini.
Nadhani pia Mheshimiwa Waziri wa nani husika atakuwa ili jambo pia amekutana nalo na ataliona na imani hiyo.
Kabisa.
Ya, kwa upande mwingine sasa hivi kumekuwa na picha fulani hivi na trend, kama tutakuwa tumekutana nayo, ni picha ya huyu ni beki wakati wa Harambee Stars ya nchini Kenya. Kama nadhani tulikuwa tumekutana hivi karibuni Chris. Ya, ni beki wa Kenya huyu. Sasa umri wake na jinsi na muonekano wake ni vitu vile tofauti ambavyo watu wana doubt. Alafu na ukiangalia hii timu ya Kenya tunaenda kukutana nayo katika michuano hii ya AFCON 2019 katika raundi ya pili.
Okay. Okay. Yeah.
Kwa watu wamekuwa na doubt sana kuhusu umri wake. Jamaa amezaliwa 92. Anaitwa Josh Onyango. Amezaliwa 92, kwa sasa hivi ana umri wa miaka mingapi? Miaka 27. Sasa watu wamekuwa na doubt kuhusu jinsi muonekano wake ulivyo na umri wake jinsi ulivyo, kwa sababu anaonekana kikongwe sana.
Okay. Kwamba jamaa anaonekana kikongwe sana.
Sasa inakuwaje hapo? Kwa sababu huyu jamaa ndo tunategemea ataenda kumkaba Samatta.
Okay.
Unaona? Sasa hii issue kidogo inakuwa nani hapa.
Yeah. Lingine?
Ya, lingine katika sports leo kuna hii issue ya Sadio Mane, mshambuliaji wa klabu ya Liverpool na pia ni mshambuliaji wa timu ya taifa ya Senegal, ambapo katika mechi ya ufunguzi ya AFCON inayotarajiwa kucheza Juni 23 ambapo atakutana na timu ya Taifa Stars.
Yeah.
Sasa kuna uwezekano wa kutokuwepo kwa mchezaji huyu. Kwa katika mechi ya ufunguzi hatocheza.
Okay.
Sasa hii habari nataka niweke clear hapa ili kwa sababu kulikuwa kuna mkanganyiko wa hizi habari, kwa sababu wengine wanadai kwamba hatakuwepo, wengine wanasema hatakuwepo.
Okay. Atakuwepo. Yeah.
Sasa kikubwa cha kufahamu ni kwamba huyu mchezaji kwenye hii mechi ya ufunguzi ambayo tutacheza sisi na timu ya Senegal Juni 23 hatakuwepo kwa sababu ya kutumikia kadi mbili za njano ambazo alizipata katika kuelekea kufuzu kwenda michuano hii hapa ya AFCON 2019. Kwa mchezaji huyu hatakuwepo, hiyo iko wazi, hatakuwepo.
Okay. Sawa.
Lakini pia kutakuwa kuna wakali wengine, Naby Keita watakuwepo pale. Kwa kutokuwepo kwa huyu sio kwamba kana kwamba sisi labda tuseme tuna utelezi wote, la hasha.
Okay.
Ya, ni hayo tu katika michezo.
Anaitwa Ramsey kwenye masuala ya dondoo za kimichezo hapa Blender.
Naam.
Asante, na muda wetu tayari unaelekea mwishoni. Fahamu tu pia kuhusu chapisho la Global Peace Index kuhusu nchi zinazoongoza kwa kuwa na amani Afrika Mashariki kwa mwaka 2019. Ni kuache nalo hilo, fahamu nafasi ya kwanza tuna of course tuanze na namba 6 pale iko Sudani Kusini, Burundi ya 5, Kenya ya 4, Uganda ya 3, Rwanda ya 2, lakini Tanzania tunaongoza kuwa na watu wenye furaha kubwa zaidi. Bwana.
Tumetisha, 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 tumetisha.
Tanzania tupo namba 1 kwenye furaha. Kwa hiyo
Tumetisha sana.
Ya kabisa.
yes, tunaamini pia na ninyi mnafurahia nchi yenu. Asante. Hii ni Blender nyingine, safari nyingine. Mimi naitwa Said Haja, Creez Favors, Teddy, Berna wa Mtu,
Yes.
Abse.
Ramsey kwenye michezo.
Naam.
Mimi naitwa Said Haja, Blender Show. Asante, usisahau kulike pamoja na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu @Simulizi na Sauti.
Tukutane wakati ujao.